Sio kwamba alikuwa na mikono tupu.
Esther did not mean that she had only empty hands.
Inatuonyesha alikuwa ameumbwa na akaumbika.
It showed that Esther was well crafted, but still she discovered that the way I am is not sufficient to take me where I'm supposed to be.
Lakini bado akagundua ya kwamba hivi nilivyo hapatoshi kunifikisha pale ninapotaka. Yaweza kawa ni msomi, yaweza kawa wewe kuna kitu unacho, kuna heshima ulionayo, kuna namna ukijitafakari na kujifikiria unajiona namna fulani.
You might be educated person. You might have something. You must have maybe an honor. There is a way you see yourself to be.
Bila maombi kuna namna hautakuwa, hata kama inaonekana unafanania fanania hivi.
Without prayers, there is a way you cannot. Even though you might look similar,
Bidii ulizo nazo zitakufikisha kwenye lango la mafanikio,
your personal efforts will take you just to the entrance of success.
lakini hakika yake bidii ulizo nazo haziwezi kukuingiza kwenye mafanikio,
But surely, your effort cannot enter you in success,
kwa sababu unahitaji nguvu ya ziada
because you need extra power to get into prosperity.
kuingia kwenye mafanikio. Watu hawafanikiwi sio kwa sababu hawana bidii.
People don't prosper not because they don't work hard.
Watu hawafanikiwi kwa sababu hawana hii nguvu ya ziada.
People don't have, because they don't have this extra power.
Mwambie jirani yako, watu hawafanikiwi sio kwa sababu hawana bidii.
Tell your neighbor, people don't prosper not because they don't have effort.
Watu hawafanikiwi kwa sababu hawana nguvu ya ziada.
People fail to succeed because they lack extra energy.
Yaani hawana nguvu ya ziada.
They don't have extra power.
That supernatural power.
Hawana nguvu ya ziada.
Yaani pamoja na kipawa alichonacho, anahitaji nguvu ya nyuma ya kubusi uwezo alionao.
With all the gifts, they need a backing to push them.
Na ndio maana tuna vijana wengi ambao wamejikuta wameingia kwenye maisha mabaya.
And that's why a lot of young people find themselves in bad life.
Wengine wamejikuta wanaenda kwenye ulevi,
Some find themselves in drinking.
wengine wamejikuta wanaenda kwenye ukahaba,
Some of them get in prostitution.
kwa sababu wakiangalia kwa macho ya damu na nyama,
Because when they look at the eyes of flesh and blood,
wana sababu zote za kupiga hatua,
they have all the reasons to advance.
wana sababu zote za kufika mahali fulani,
They have all the reasons to prosper.
lakini waliudharau ulimwengu wa roho.
But they despised and ignored the spiritual realm.
Hakika yake kama watu wangekuwa wanafanikiwa kwa sababu ya bidii, naamini kuna watu hapa mngekuwa mabilionea.
Surely, if people prospered because of their efforts, some of you here would be billionaires.
Kwa sababu kuna watu wako hapa wanajiuliza, nini kinanizuia?
Because some people will ask themselves, what is stopping me?
Mbona nafanya kazi usiku na mchana?
I'm working day and night.
Mbona na hichi na hichi na hichi?
Why do I have this and this and that?
Esther anatuonyesha umuhimu
I said, showing us the importance of prayers,
wa maombi. Haijalishi wewe ni nani, una sifa gani.
regardless who you are, regardless what characters you have.
Kuna watu hawapati kazi kwa sababu wametumainia vyeti vyao.
Some people don't get a job because they count on their certificates.
Akiangalia vyeti vyote vinasema A, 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 alafu distinction.
When they look at their certificates, it's all A, with distinction, honors.
Anasema kwa GPA hii kuna mahali nitaenda.
They say, with this GPA, I must make it.
Waulize waliosoma wakamaliza na GPA hizo, wamekuja mtaani huku sasa.
Ask people who have graduated with the first class, second class, now they're in the streets.
Kuna watu kabla ya kuondoka kwenda kwenye interview kuna mahali wanalala kwanza.
Some, before they attend the interview, they go to spend the night somewhere.
Mtu anaogeshwa mara 7 ndo anatokea kesho.
Someone is bathed 7 times before I appear on the interview panel.
Anaogeshwa, sio anaoga.
Someone is being bathed.
Tofautisha ya kuoga na kuogeshwa.
Differentiate between taking one's bath and also be bathed.
Alafu ndo anaenda kukompiti na wewe kwenye interview.
And then he's going to compete with you in the interview.
Wewe uliwahi kula mapema,
You ate early,
ukalala mapema mpaka asubuhi.
you slept very early until morning.
Hujakumbuka hata kusema sala ya Baba Yetu.
You did not even remember to pray the Lord's Prayer.
Yaani kama hata wale tu wanaootea.
Even those who are just, by chance.
Wewe hujakumbuka, unanyanyuka asubuhi unasema lazima nitatoboa.
You remembered nothing. You just say, I must make it.
Labda mfuko, my friend, hauwezi kutoboa.
Maybe your pocket.
Hakuna utakachoweza ukitoboa kwa sababu maisha haya ni kitu cha kiroho.
Nothing we are going to succeed because this life is spiritual.
Watu wana maagano, wamefungiwa maeneo na maeneo kwa siri, wala hawatakaa wakwambie.
People have covenants. People have tied with covenants different places, secretly. They won't tell you.
Maana wakikuangalia kwanza una kifua.
Because when they look at you, you don't have that courage.
Hujasikia mtu anakuambia naweza nikakuonyesha njia, una kifua?
Someone asks you, I can show you the way, but do you have the courage?
Unajidai, hey, nacho.
You say, yes, I have the courage.
Yaani jinsi unavyojibu tu lazima huyu mbea niachane naye kabisa.
The way you answer, they say, no, let me leave him alone.
Anasema huyu anajibu kwa misisimko.
This one is answering emotionally.
Moja ya kitu nimegundua kwenye ulimwengu wa roho kuhitaji misisimko.
One of the things I've come to understand in the spiritual realm, you don't need emotions.
Hata hao walokole wengi hawamuoni Mungu kwa sababu hawajui tofauti kati ya misisimko na imani.
Many born again people don't see God because they don't know the difference between emotions and faith.
Na ndio maana saa ya dhoruba utawaona wanavyosema.
That's why the time of storms, you see what they say.
Mama hui nakufa, sioni njia, mama hui.
Oh, I die, I die, I see no.
Wewe una misisimko.
You have only emotions.
Misisimko.
Emotions.
Lakini watu wenye imani
But the people with faith,
hata wakati wa dhoruba, wakati wa shida na vita, bado wanaziona njia, wanaona matumaini, wanaona kupita hata mahali panapoonekana hapana njia.
even at the time of storms, the times of problems and battles, still they see the way. They see hope. They see moving on. Even a place where there is no way.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Hata mahali panapoonekana
Even a place where there is no, even a place where it seems like there is no way, they see they are making a breakthrough because they have faith and not emotions.
hapana njia, wanaona wanapita kwa sababu wana imani na sio misisimko. Yaani kitabu cha Esta kinatuonyesha ya kwamba how prayer can intervene situations, tough situations.
Kinatuonyesha namna gani maombi yanaweza kaingilia katika hali ngumu.
Wewe jaribu kufikiria, imeandikwa waraka,
Just thing, an ordinance has been written.
na waraka unasema Wayahudi wote wauawe.
And this ordinance is saying all Jews must die.
Ni heri ungekuwa umeandikwa ukaishia hapo,
It's better it's written and ended there.
lakini waraka huu uliandikwa Wayahudi wauawe
But the decree was written the Jews to be killed.
na ukafikishwa mpaka kwa mfalme wa nchi, na mfalme wa nchi alikuwa ana pete,
It was taken to the king. And the king had a signet.
pete ya kimamlaka.
Had a signet of authority.
Yaani akichukua akaweka hivi,
If you take the signet and put it there,
akaweka kwenye karatasi, manake huyu imetiwa muhuri, hakuna wa kutangua tena.
when he takes the signet and seal it, no one can violate.
Akainuka Hamani,
And he put a value on it.
akainuka.